Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes. No. Good. No hate. No fear. No hate. No fear. No fear. No hate. Be strong. Yes.
Kaduma, tusaidie kuongoza hiyo line hapo kwa baadhi ya watu waondoke, ili wazee hao wengine waliokaa. Mimi
Asante sana.
Ili kwamba Mungu atutie moyo, atutie nguvu kwa hili lililoko mbele yetu, basi inatupasa tuweze kuungana kwa pamoja, kushikamana kwa pamoja kwa ajili ya kumwomba Mungu wetu. Ninaomba msimame tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tena ukamuumba mwanadamu kwa mfano wako. Mungu, ulivyomuumba mwanadamu katika ulimwengu huu, ulimkabidhi mambo yote ili aweze kuyatawala. Nasi Mungu tuko chini ya mbingu hii, tunakushukuru kwa uumbaji wako. Lakini kwa leo, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuko mbele yako tulioko mahali hapa mbele ya mahakama hii. Kuna hukumu inayokwenda kusomwa kwa ajili ya viongozi wetu.
Tunaomba Mungu katamalaki, kwa sababu ni Mungu wa haki ambaye hata siku moja hupendi mambo ya dhuluma. Nasi Mungu tunaomba ikatendeke haki inayotoka mikononi mwako, na kama kuna atakayeleta kinyume na mapenzi yako kutoka juu mbinguni, yakashindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtakatifu Baba wa mbinguni, sisi tulio wajoli wako na watoto wako kwa pamoja tumekuja siku ya leo tukitegemea kwamba mbingu nazo zimefunguka kuangalia hukumu hii. Dunia inaangalia hukumu hii, nchi nzima inaangalia hukumu hii, lakini wewe kama Mungu umesimama, na nina imani umesimamia haki, na ndio maana hata hizo mahakama zilizowekwa zimewekwa kwa ajili ya kutenda haki. Tunaamini siku ya leo haki itatendeka, nao Mungu, sifa, heshima na utukufu zitakuwa ni kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tukikabidhi na viongozi wetu ambao ndio haswa wanaosimama mbele ya mahakama hii, ukawape ujasiri wakaweze kusimama, na zaidi ya yote ukaweze kuwashindia, na yote tutakurudishia utukufu kwa sababu ni wewe utakuwa umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu naomba hivi na kushukuru, na wote tuseme amen.
Sasa ilahul khalqi ya Allah, ya Allah, ya man yara ya Allah, wala yura ya Allah, ila huwa ya Allah. Mwenyezi Mungu unatuona, ila sisi wewe hatukuona. Mwenyezi Mungu wewe ulimuona aliyempiga risasi ya Akwilina. Mwenyezi Mungu wewe unamjua aliyempiga risasi ya Akwilina. Mwenyezi Mungu tunaomba leo haki itendeke. Basi inshallah kwa machache Shekhe, inshallah tia Fatiha usome dua inshallah.
Amin. Ya Rabbi, tunakuomba wewe ndio unayetujua vizuri na ndiye uliyetuumba kutuweka chini ya mbingu, chini ya jua. Ya Rabbi, unajua yaliyotukuta zaidi ya mwaka mmoja sasa hivi. Viongozi wetu wanateseka kuingia na kutoka mahakamani, lakini wewe Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa yote yaliyotokea, na ni wewe ambaye husema kwamba sisi tunaweza tukalitamani jambo lakini likawa halina kheri na sisi, tunaweza tukalichukia jambo lakini likawa na kheri na sisi, au likawa na shari na sisi. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tumia busara yako ulionayo na utumie hukumu ulionayo kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Na kama atatokea yoyote atakayetaka kuibatilisha haki, ya Rabbi mbatilishe yeye, na uhakikishe kwamba tunapata mwisho mwema. Mwenyezi Mungu, ujue mwaka huu tunaokwenda ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka ambao una mambo mengi, lakini mpaka sasa hivi maadui wako kulia, kushoto, mbele na nyuma yetu. Lakini kwa kutumia nguvu zako wala hatuna wasiwasi, kwa sababu sisi tumesimama katika haki na nia yetu ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Mola wangu tuhifadhi, tuondolee mabalaa, fitna, bugdha na adawa. Na kama kutatokea kinyume cha hili, wewe Mwenyezi Mungu ndio unayejua nini cha kufanya, lakini sisi tuko chini yako na kufanya taa kwa kadri utakavyotuwezesha. Alhamdulillah.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.